Ebane, mimi siongei sana, mimi ni mfalme wa dawa na watu wanaumia kwa sababu mimi nimeshawasaidia na wataki kuzihirisha. Alafu wanakuambia kuanza sio kufika au kutangulia sio kufika, lazima uelekezwe. Msikilize mwimba taarabu huyu.
Nataka nione sasa hizo dawa zako ulizonipa zifanye kazi. Wewe si unajifanya domo domo speaker. Sasa
Sasa huyu anaongea sana huku akija WhatsApp akinitumia message, yani ni mtu wa kujiofia, anajiofia ofia, anajiofia ofia. Hichi ni chuma afu ni mwamba. Nadhani anajua wazi mimi ni mkubwa kwake, japo alianza na mazingaombwe au kuigiza movie, mimi nikaja nikafanya vitu kweli na mpaka leo hii anajua. Sawa, mimi sitaki kuongea sana taarabu zake kwa sababu huwa anakimbilia polisi, huu mwimba taarabu mmoja. Mimi nataka tarehe 10 ambayo ni kesho kutwa hapo saa 1 usiku nitakuwa live mimi, nitamuita Blaza, anajiita Blaza, aje tutaulizana maswali, kama sijawahi kumpa dawa, kama sijamfundisha vitu, kama simdai, kama yeye ni mganga kuliko mimi, na kama ana mali kuliko mimi, na nani muongo nani mkweli. Watanzania watakuwepo, Watanzania watakuwepo. Hey, Watanzania watakuwepo, waseme 1 na 2 ni 11 au ni 1 au jibu sio, na mkweli nani muongo yupi? Nitajua mganga mwenye kujua dawa, mganga mkweli, mganga muongo, mganga mazingaombwe. Sharti onyo, usikimbie live hii, usikimbilie polisi ili tukuombe msamaha. Karibu sana, I'm King Genius, nakukaribisha. Mimi siishi kwa mazingaombwe, siishi kwa show off, na ndio maana mimi ninapata ofa za kwenda nje ya nchi kibao. Kwa nini unajua siendi? Mimi nina watu kwangu kwenye kilinge wamejaa. Tuonyeshe wewe watu wako. Mimi sina janja janja, mimi ni mtu ninayejiamini, ni mfalme wa dawa kweli. Mwenyewe unajua, na mimi ndio kiboko yako. Tarehe 10 saa 1 usiku. Atayekimbia live hii, atayekimbia live hii, nitakuwa live saa 1 kamili. Njoo tuulizane maswali, na kama ni mganga tuonyeshane advertise live, wa Tanzania wajue. Tuache taarabu za mitandaoni, tumefikia wakati wa kuonyeshana vitendo. Asante.